Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Minister Daniel Musokwa. Ninawajia leo tena na neno la Mungu kutoka katika series zetu, mfululizo ambao tumekuwa tukiufanya kwa muda mrefu kidogo sasa kuhusu somo la mpinga Kristo, na nadhani leo itakuwa ni, kama sikosei, itakuwa ni session yetu ya 8. Itakuwa ni session yetu ya 8 katika kufuatilia mfululizo huu mzima wa somo la mpinga Kristo. Na labda tu niseme kwamba the way, namna ambayo Mungu amenipa mimi kufundisha na kuapproach somo inaweza ikawa ni tofauti kidogo labda na kila mtu alivyozoea style fulani ya kufundisha. Ya kwangu mimi ni tofauti kidogo. Kwa hiyo ninaomba mnivumilie tu, kwa sababu mara nyingine ukisoma kitabu cha Paulo unaangalia ile style yake ya uandishi ni tofauti labda na Petro. Unaangalia Petro style yake ya uandishi na kudeliver ujumbe ni tofauti na ya Yohana. So na mimi ninaomba unipe hiyo leeway hapo katikati kwamba ninaongea katika namna ninayoongea ambayo ndio mimi nimepewa kuweza kuongea. Sijui namna ya kuwakilisha ujumbe katika namna nyingine. Baadhi yenu mnaonisikiliza ni wasomi wa masomo ya kawaida, ni wasomi wa theolojia. Kule kwenye masomo yenu ya vyuo na ya theolojia kuna namna ambayo mmefundishwa ya kuwakilisha ujumbe, na mara nyingine inawezekana mmefundishwa katika namna ambayo imetake into consideration au imechukulia the human psyche, namna mwanadamu anafikiria katika namna fulani. Kwa hiyo kuna mpangilio fulani, introduction, body, conclusion, reference na vitu kama hivyo. Hiyo ni njema, ina sehemu yake, ninaikubali na ninaona kabisa ina merit, ina sehemu yake. Lakini kuna na hii namna ambayo mimi nimepewa kuiongea ambayo it makes you think, mara nyingine inakurudisha tu kwenye kujaribu kufikiria kitu cha namna fulani, na mara nyingine labda mimi nimepewa kukupatia wewe kurudi kwenda kufanya research. Ninaelewa the various schools of thought, mawazo mbalimbali ambayo yamewekwa pale na wanatheolojia tokea zamani. Mfano ukichukulia kwenye masuala haya tunayozungumza sasa hivi ya eschatology au masomo ya miisho, ukiangalia kuna wengine katika kudadavua kwao, kuna wale pre-tribbers kwamba tutanyakuliwa kabla, kanisa litanyakuliwa kabla ya dhiki kuu. Kuna mid-tribbers kwamba litanyakuliwa katikati ya dhiki kuu. Kuna post-tribbers kwamba kanisa itabidi lipitie dhiki kuu yote ndio linyakuliwe, kufanya hivyo nini na nini. Kwa kila mmoja ana basis yake ya kuamini. Biblia ni hiyo hiyo moja, kila mmoja anaamini, mwingine ni kabla ya dhiki kuu, mwingine katikati, mwingine baada. Wako wanaoamini ubatizo wa maji mengi, wako wanaoamini ubatizo wa maji machache, wako wanaoamini ubatizo wa Roho Mtakatifu tu. Lakini Biblia bado ni hiyo hiyo moja. So mimi ninazungumza katika namna ambayo inakuchallenge tu wewe kufikiria, to think for yourself na kuweza kuconnect na lile neno, kuconnect na lile neno la Mungu kabla hujasoma kitabu cha mwandishi fulani, kuconnect na neno la Mungu lenyewe kabla hujasoma na opinion ya mtu fulani. Wanasema Waswahili, akili ya kuambiwa uchanganya na ya kwako. Kuna namna fulani ambayo inabidi kuanza kuiapproach imani ambayo kila mmoja, I think it's very important ukaweza kuwa na namna ya wewe kama wewe kulikabili neno la Mungu na kuweza kutafuta kwa Roho, kwa sababu Roho Mtakatifu huyo huyo anayeongea na Dani ndio huyo huyo anaweza kuongea na wewe. Yule yule anayeongea na kile kitabu ambacho umekishikilia sana, ndio huyo huyo anayeweza na mwandishi wa kitabu ambacho umekishikilia sana ndio huyo bado anaweza akaongea na wewe. Mimi I have faith in you, nina imani kabisa katika wewe unayenisikiliza.
Na nina imani kabisa kwamba Mungu anaweza akaongea na wewe, akaongea kabisa, akakujulisha vitu fulani ambavyo labda hakumjulisha mtu mwingine, labda hakumjulisha yule mwandishi. Just because yule mtu ameandika kitabu haimaanishi kwamba yuko sahihi, inamaanisha tu kwamba alikuwa na muda. Kwa hiyo kuna kitu fulani ambacho katika kuzungumza kwangu ni namna fulani ambayo unaweza ukapata namna ya kuweza kunielewa. Amina. Sasa nimeambiwa hapa kwamba hakuna sauti. Sijajua kama kuna mtu mwingine ambaye unanisikiliza. Kama kuna mtu mwingine ananisikiliza, unaona hakuna sauti, hebu naomba ucomment kwenye Facebook ili nijue ninafanya nini. Okay, nimeambiwa na watu wengine hapa kwamba sauti ipo, kwa hiyo nitaendelea kuongea. Nitaendelea. Asante Rebecca, nitaendelea kuongea. Kama kuna issue katika sauti naomba mnijulishe, kwa sababu leo siko na watu wangu wa technical, nimewapa likizo kidogo. Sawa. Yes, kwa hiyo nitaendelea kuongea. So ninaomba nizungumze tu hivyo kwa style yangu ya mafundisho na style yangu ya kuongea. Ninajua ninaongea na watu katika kipindi hiki cha watu ambao ni wasomi sana. Wengi wenu mmeshasoma vitabu vingi mno, na unasoma vitabu viko focus, vimekuweka kwenye eneo fulani, kwa hiyo umejidescribe wewe ni kitu cha aina fulani, umeshajiweka pale. Lakini ukiwa umeshasoma theolojia sana, umeshasoma vitabu vingi vimekupanga, yani vimekupanga kwenye library, uko katika namna fulani. Mara nyingine hiyo inaweza ikakucompromise, ukaumiss ujumbe wa Mungu, kwa sababu ujumbe wa Mungu mara nyingi uko so simple kiasi kwamba unaweza ukaudharau. Mara nyingine Mungu anazungumza in a still small voice, katika sauti ambayo ni ndogo, ambayo unaweza ukaidharau usisikie. Asante Ambokile, nimepata ujumbe wako, ambao unaweza ukaimiss sauti ya Mungu. Kwa hiyo it's important to unlearn some of the things na kuweza kulisikiliza neno la Mungu on its own merit, kuweza kulisikiliza kutokana tu na namna lenyewe lilivyo na namna lenyewe linaongea na wewe. Ni hivyo tu. Kwa hiyo ni kitu ambacho ninakiona ni muhimu nikiseme kabla sijaweza kuendelea mbele, kwamba fungua moyo wako. Hata kama umesoma theolojia imekupanga, imekuweka kwenye eneo fulani, huwezi ku lose anything by just listening with an open heart. Kwa hiyo nikiwa nimesema hivyo, niendelee na sehemu yetu ya 8 ya somo hili la mpinga Kristo au Antichrist. Amen. Basi tuendelee na somo letu. Ningependa tuanze kutoka katika kitabu cha waraka wa Yohana, waraka wa pili wa Yohana sura ile ya kwanza. Waraka wa pili wa Yohana sura ile ya kwanza, nitasoma ule mstari wa 7. Biblia inasema, kwa maana wadanganyifu wengi wametokea duniani, wasiokiri ya kuwa Yesu Kristo yuaja katika mwili. Yeye ndiyo yule mdanganyifu, huyo ndiyo yule mdanganyifu na mpinga Kristo. Sasa hapa hazungumzii kile ambacho tunakiita second coming. Hazungumzii kabisa kile ambacho tunakiita second coming. Anazungumzia ule ujio wake wa kwanza, Yesu alivyokuja kwa kuzaliwa na Mariamu. Anasema wadanganyifu wengi wametokea duniani wasiokiri ya kwamba Yesu Kristo yuaja katika mwili. Sasa this is very critical anachokizungumza hapa. Tayari watu wengi wanafahamu kwamba Yesu Kristo alikuja katika mwili. So that's not in dispute. Watu wengi hata Waislamu wanajua. Hata watu wote waliokuwa wakiishi kipindi kile, Masadukayo na Mafarisayo, they knew this. Hata ulimwengu wa viongozi wa ulimwengu wa watu wa mataifa, watu kama kina Pilato, watu kama kina Kaisari, walikuwa wanajua kuhusu Kristo. Ndio maana hata kalenda walikuja kuzi punctuate according to his birth. Walikuwa wanajua kwamba kuna Kristo ambaye amezaliwa. Kwa hiyo huu mstari ulikuwa unamaanisha nini? Wadanganyifu wengi wametokea duniani wasiokiri ya kuwa Yesu Kristo au Yesu Masihi, mkombozi wa Wayahudi, Amekuja katika mwili. Hiyo wameitafsiri katika Biblia ya Kiswahili, wameitafsiri katika namna ambayo inaonekana kama ni nyepesi sana. Wametafsiri katika namna ambayo inaonekana ni very cheap. Wametafsiri katika namna ambayo inaonekana kwamba okay, hawa watu walikuwa wanabisha kwamba Yesu hakuzaliwa kabisa ulimwenguni, kwa hiyo Yesu hakuwahi kuwako. No, hawa wanaowazungumzia hapa ni watu ambao walikuwa wanajua na wanakiri kwamba Yesu alikuwako, lakini kuna namna ya kuwapo kwa huyo Yesu ambao hawa watu walikuwa wanapinga. Inaanza kufunguka hiyo namna unaposoma kwenye Biblia mbalimbali, translations mbalimbali. Kwa wale ambao wanafahamu na Kiingereza tunaweza tukaangalia tutafsiri. Ukiangalia kwenye Biblia ya ISV, International Standard Version, ukiangalia kwenye Biblia ya ISV anasema, for many deceivers have gone out into the world. They refuse to acknowledge Jesus the Messiah as having become human. Any such person is a deceiver and an antichrist. You see. Anasema they refuse to acknowledge Jesus the Messiah as having become human. Wao wanakataa kuamini kwamba Yesu Masihi wa Kiyahudi alikuja kama binadamu kabisa, sio kama ile binadamu 100% binadamu, 100% Mungu. Hawa walikuwa hawaamini hivyo. Hawa walikuwa wanaamini hivyo actually kwamba alikuwa ni mtu na Mungu, lakini ile kwamba aliprecipitate fully into a human being walikuwa hawaamini. Tukiangalia kwenye Biblia nyingine ile CEV, Contemporary English Version, wanasema hivi, many liars have gone out into the world. These deceitful liars are saying that Jesus Christ did not have a truly human body, but they are liars and enemies of Christ. Anasema they are saying that Jesus Christ did not have a truly human body. Wanakataa kwamba Yesu, wanajua kwamba Yesu alikuwepo, lakini kwamba Yesu alizaliwa kama na a truly human body, they dispute that. Kwamba hapana, Yesu katika kuzaliwa kwake there must have been something special. Kulikuwa kuna kitu fulani special kuhusu Yesu. Hakuwa binadamu tu, sawa, alionekana kama binadamu, lakini alikuwa na uungu vile vile peke yake katika ile miaka aliyokuwa anaishi hapa. Biblia inakataa hivyo. Anasema hawa ni liars. These deceitful liars are saying that Jesus Christ did not have a truly human body. Bado kuna Biblia nyingi tena. Kuna ile The Message, translation ya The Message. The Message inasema there are a lot of smooth talker, there are a lot of smooth talking charlatans loose in the world. They refuse to believe that Jesus Christ was truly human, a flesh and blood human being. Give them their true title, deceiver, Antichrist. Hiyo ndio The Message inaposema. Sijaongeza neno hapo, nitarudia kusoma. Anasema there are a lot of smooth talking charlatans loose in the world who refuse to believe that Jesus Christ was truly human, a flesh and blood human being. Give them their true title, deceiver, Antichrist. Hiyo ni translation ya The Message. Wewe mwenyewe unaweza ukaanza kufanya research na kujaribu kuanza kutafuta translations nyingine mbalimbali katika za Biblia kwa lugha mbalimbali ambazo zinajaribu kudadavua huo mstari na kuuelezea katika namna fulani ambayo ni ya ndani na ya tofauti kidogo. So anasema, turudi tena kwenye Kiswahili, kwa maana wadanganyifu wengi wametokea duniani wasiokiri ya kuwa Yesu Kristo alikuja katika mwili. The problem ambayo hawa watu walikuwa wanaidispute ni kwamba Yesu Kristo alikuja kwenye flesh and blood 100%, sio flesh and blood plus something else. Hawa wanafundisha kwamba Yesu alikuja kama flesh and blood plus something else, kwamba kuna kitu kingine cha ziada ambacho kiliongezeka pale ambacho sisi hatuna, and that is wrong. You see, Yesu alivyokuja akazaliwa duniani, alikuja akaishi exactly kama sisi tulivyo. Hakuwa na addition yoyote. Sawa, tunaweza kusema kwamba oh, kuzaliwa kwake Yesu mbona kulikuwa kama kwa ajabu, alizaliwa bila mama, fine. Lakini Yesu alikuwa na mama, alikuwa hana? Alikuwa naye. Adamu je? Adamu hakuwa na mama, hakuwa na baba. Ukiangalia kati ya Adamu na Yesu, ya Adamu ni kali zaidi, kwa sababu at least Yesu alibebwa mimba miezi 9 kwa mwanamke.
Akazaliwa through the natural process. Lakini Adamu hakukuwa na such process. Aliibuka tu kutoka sijui kwenye ardhi, sijui kutoka kwenye nini, Mungu akamtengeneza huyo hapo akawepo. No father, no mother. Sijui hata kama kitovu alikuwa nacho, ambacho kitovu tunatumia kula chakula tunapokuwa tumboni kwa mama. Sijui hata kama Adamu alikuwa na kitovu. Kwa hiyo ukisema ufananishe kwamba the virgin birth of Christ, kuna the non-virgin birth ya Adamu, ambayo hiyo ni kwamba hakuhusika baba, hakuhusika mama, aliibuka tu kutokea sijui kwenye mfinyanzi au kutokea kwenye mchanga au kwenye kitu cha aina gani. Umeona? Kwa hiyo hatuwezi kutumia hiyo kuonyesha peculiarity of Christ. Tukitumia hiyo, ile ya Adamu itakuwa more peculiar. Tukitumia hiyo, ile ya Adamu itakuwa more unique kuliko ile ya Kristo. You see? Kilichotungwa mimba kwa Mariamu, whether ni Mungu aliumba a human sperm mpya akaiweka ndani ya tumbo la Mariamu ikaconceive, we don't know. Whether Mungu alichukua embryo ambayo ni yai lililochanganyikana tayari na mbegu, embryo kama embryo, akaiweka kwenye tumbo la Mariamu kama surrogate aje azaliwe, we don't know. All we know ni kwamba Yesu alizaliwa na Mariamu, lakini alizaliwa a human being. Whether Mungu aliumba mbegu mpya au aliumba embryo mpya, we don't know, lakini it was a human being with 46 chromosomes. Alizaliwa kwa mwanamke, akanyonyeshwa na yule mwanamke, akabadilishwa nepi na yule mwanamke, akaishi maisha ya utoto mpaka akafikia utu uzima, akaanza kuihubiri Injili, akahitaji kubatizwa kwenye maji, akahitaji kubatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu, akakua kwa hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu, akimpendeza Mungu na wanadamu, akimpendeza Mungu na wanadamu. Na maana kulikuwa kuna Mungu, halafu kulikuwa kuna Yesu, kulikuwa kuna wanadamu, halafu kulikuwa kuna Yesu, na akahitaji kupata ujazo wa Roho Mtakatifu wa Mungu, akaishi kama mwanadamu katika miaka 33 na nusu aliyokuwepo hapa. Kabla ya hapo Jesus was God, akavua uungu wake akavaa mwili wa utumwa. Baada ya hapo Yesu ni Mungu, kwa sababu alimwambia baba yake kwamba nirudishie ule utukufu niliokuwa nao na wewe tokea kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Lakini katika kipindi alichoishi hapa sasa, kuna spirit fulani ambayo Ibilisi alifanikiwa kuiingiza katika kanisa. Kuna spirit fulani ambayo shetani ni mjanja sana. Always shetani hakuondoi kwenye kweli moja kwa moja. Mara nyingi hakuondoi kwenye kweli akikuona uelewa wako ni wa juu, ni wa aina fulani. Hakuondoi kwenye kweli, anakuondoa kwenye timing. Umeona difference eh? Hakuondoi shetani kwenye kweli, anakuondoa kwenye timing, anakuondoa kwenye synchronicity, anakuondoa kwenye kuwa synchronized na kweli ya Mungu. Either anakuwahisha by one step au anakuchelewesha by one step. You are still in truth but you are not in sync with the truth. Uko kwenye kweli bado, lakini haupo kwenye mwenendo na rhythm ambayo Mungu anataka uwepo. Kwa hiyo lile tunda la ile kweli ulionayo linakuwa linashindwa kuzaa matunda, kwa sababu either you are one step behind or you are one step ahead. Haupo kwenye timing. Huwezi kusema kama Daudi anayesema nyakati zangu ziko mikononi mwake, kwamba kuna kweli halafu kuna kweli katika wakati. Kweli ikiwa nje ya wakati iko more dangerous kuliko uongo. You see? Kwa hiyo kuna namna fulani unakuta kwamba sawa, shetani anakuacha ukubali kwamba yes, Yesu alikuja katika mwili, lakini vile vile alikuwa 100% God. Ukishamwekea tu Yesu 100% God, unamuondolea nguvu yake ya ukombozi wa mwanadamu. Kwa sababu kama Mungu alitaka kuwakomboa wanadamu kama Mungu, tayari alikuwa yuko Mungu akiwa mbinguni, kwa nini asifanye hivyo? Kama alitaka kuwakomboa wanadamu as God, kwa nini avue utukufu wake? Kwa nini avae mwili wa utumwa? Si wakati yuko mbinguni alikuwa bado ni Mungu? Kwa nini ilibidi afanye hivyo? Kama alikuwa mwanadamu, kama Mungu angeweza kuwakomboa wanadamu kama Mungu, and he could, lakini Mungu alikuwa ana method ambayo anataka kuifanya, kuiondoa dhambi ya mwanadamu kwa kumfanya mwanadamu aishinde, akishinde kinachomshinda, mwanadamu aishinde torati. Ndio maana ilibidi azaliwe na mwanamke chini ya sheria ili apate kuwakomboa walio chini ya sheria, aweze kuishi chini ya sheria, aishinde sheria, ili wale wanaomwamini walioko chini ya sheria waweze kuwa credited na ule wokovu wake, waweze kupata kile ambacho Yesu alikuja kukishindia hapa duniani as a human being. Ndio maana ilibidi ashinde kinachomshinda mwanadamu na akishinde kama mwanadamu.
Angeweka tu, angekuwa also 100% God, angekuwa amecheat. You see? Angekuwa amecheat. Angalia ubishi wa Yesu na Shetani baada ya Yesu kubatizwa. Biblia inasema akaenda kujaribiwa na Shetani jangwani. Roho wa Mungu akamuongoza kwenda jangwani ili aende kujaribiwa na Shetani kule. What was their bone of contention? Angalia simu ya ubishi wao ilikuwa ni nini? Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu. Sasa je, Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu? Ndiyo. Ametoka kwa Mungu. Amevua utukufu. Kazaliwa kama mwanadamu. He came from God. Ni mwana wa Mungu. Ile neno mwana wa Mungu lisikushtue sana, kwa sababu wote waliompokea vile vile aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo nikisema sisi ni wana wa Mungu. Kwa hiyo there is nothing divine about kuwa mwana wa Mungu, kwamba uungu wa Yesu ulikuwa proven kwa sababu ni mwana wa Mungu. No, ni kwa sababu hata wewe na mimi ni wana wa Mungu. Title ile ile ambayo ameitumia pale, Beneha Elohim, ambayo ameitumia pale kuwa mwana wa Mungu, ndio hiyo ambayo na sisi tunaitwa hiyo hiyo. Umeona? Lakini akuja, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, yaambie mawe haya yawe mkate. Issue ni kwamba je, Yesu aliweza au hakuweza? According to the mandate na ambayo Mungu alimpatia kama Masihi na alimpa uwezo wa kufanya miujiza ya ajabu, Yesu alikuwa anaweza kufanya yale mawe yawe mkate. Lakini kwa kujaribu kuprove kwa shetani, angefanya tu kwamba haya shetani, sasa ngoja uone sasa kwamba kweli mimi ni mwana wa Mungu, mawe kuwa mkate. Mawe yangekuwa tu mkate, angekuwa amejaribu kujiprove kwa shetani, amejaribu kuonyesha kile ambacho Mungu amekwisha kukiweka ndani yake. And Jesus was not about to do that, kwa sababu angekuwa ametaka kama kujiprove kwa shetani, ambayo tayari ingekuwa inamuonyesha kama amekosea, kwa sababu alichokiamini ndani hakutakiwa kukiprove kwa mtu yeyote yule. Ndio maana hata walipokuwa wamefanya muujiza ili tuamini, alikuwa anagoma. Maeneo mengine anafanya miujiza, mkimwambia tufanye muujiza ili tuamini, alikuwa anagoma kufanya. Kwa sababu gani? Jesus was not about proving himself. Faith does not prove itself. Faith just believes. Umeona? Kwa Yesu akawa amekuja katika namna kama hiyo. Sasa hawa hapa anasema ni wadanganyifu kwa sababu hawakiri kwamba Yesu alikuja fully katika mwili. Nitarudia tena ile the Message anayosema kwamba anasema for many smooth talking charlatans are loose in the world who refuse to believe that Jesus Christ was truly human, a flesh and blood human being. You see, give them their true title, deceiver, Antichrist. Here in 2 John chapter 1 verse 7. Kwa hiyo this is very important to John kwamba mtu yeyote ambaye anahubiri kwamba Yesu hakuwa tu flesh and blood, alikuwa na something extra. Anasema huyu mtu ni deceiver, huyu mtu ni antichrist. Biblia nyingine zinasema huyu mtu ni nabii wa uongo. Sio kama mnanielewa. Ukiangalia Yohana huyo huyo, waraka wa kwanza wa Yohana, twende pale sura ya pili. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili anasema ule mstari wa 18, kuanzia ule mstari wa 18 anasema, watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwako. Wapinga Kristo wangapi wapo? Wengi. Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho. Walitoka kwetu, lakini hawakuwa wa kwetu. Maana yake they were Christians. These were born again Christians ambao walikuwa wanaandamana na mitume, baadaye wakaondoka, lakini bado walikuwa wanafanya kazi ya Kikristo, lakini waliondoka kwenye himaya ya mafundisho ya kitume. Maana kama wangelikuwa wa kwetu wangelikaa pamoja nasi, lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba sio wote walio wa kwetu. Mstari wa 20, nanyi mmepakwa mafuta ya yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua nyote. Sikuwaandikia ninyi kwa sababu hamwijui iliyo kweli, bali kwa sababu mwaijua, tena kwamba hapana uongo wowote utokao katika hiyo kweli. Ni nani aliye mwongo ila ni yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo? Huyo ndiyo mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana. Kila amkanaye Mwana hanaye Baba.
Amkirie mwana. Umeona? Anasema ni nani aliye mwongo? Mstari wa 22. Ila yeye akanaye kuwa Yesu ni Kristo. Huyo ndio mpinga Kristo, anayekana kwamba Yesu ni Masihi. Sasa lazima uelewe pale, kwa anayesoma kipindi kile, nilishaizungumza kwenye session zile za mwanzoni kabisa, kwamba kwa anayesoma hii, kama alikuwa anayewaelewa Wayahudi na claims zao kabla ya Masihi kuja, au kama huyo mtu yeye mwenyewe alikuwa ni Myahudi, kusema kwamba Yesu wa Nazareti, Biblia inampanga title kwenye Matendo ya Mitume kwamba Jesus of Nazareth, kwamba Yesu wa Nazareti. Kama mtu anasema kwamba Yesu wa Nazareti kweli alikuwepo, lakini akadoubt umasihi wake, anasema huyo mtu ni mpinga Kristo. Twende taratibu pale. Mtu anasema kuna Yesu wa Nazareti ndiyo, lakini akadoubt umasihi wake, akautilia shaka umasihi wa huyu Yesu Kristo, anasema huyo mtu ni mpinga Kristo. Kwa nini ni mpinga Kristo? Kwa nini mpinga Kristo? Kwani masihi maana yake nini? Mimi na wewe, hili neno masihi limerushwa rushwa mno kanisani kiasi, katika makanisa, katika maconference, katika mikutano, Yesu ni masihi ni nini, lakini kwetu sisi Wakristo ambao tumezaliwa Tanzania, tumezaliwa Ethiopia, tumezaliwa Marekani, China, Korea, wapi, katika mataifa mengine, kwetu sisi haya maneno they are just romantic words of Christianity. Unaposikia Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Unaposikia tunda la Roho, tunda la Roho. Unaposikia kunena kwa lugha, kunena kwa lugha. Unaposikia Masihi, neno haleluya. Watu wanapoongea oh haleluya. Bwana akasema oh haleluya. Nini haleluya? Kwa hiyo ile maana ya lile neno haleluya inatupita juu ya vichwa. Limekuwa ni neno la kidini. Kila mtu anasema haleluya. Leo hii nikisema nikuulize wewe unayenisikiliza, what is the meaning of hallelujah? Myahudi alikuwa akimwambia Myahudi mwenzie haleluya, yule anayeambiwa alikuwa anaelewa nini? Halikuwa ni neno la mashangilio kwenye ibada, halikuwa ni neno la kibwagizo kwenye nyimbo, halikuwa ni neno mtu akisikia haleluya, what was the meaning of the word haleluya? Mtu alikuwa akisikia neno Maranatha, what was the meaning of the word Maranatha? Mtu alikuwa akisikia neno El Shaddai, what was the meaning? Maana yake ni nini? Kwa hiyo mtu alikuwa akisikia neno Masihi, maana yake ilikuwa ni nini? Walimuelewa Masihi kama ni mtu ambaye akizaliwa kwanza kabisa atakuwa mfalme. Nikimaliza hizi series za Antichrist nitazungumza series ambayo itakuwa ni ndefu sana, inaweza kuchukua miezi mitatu au minne, ya the Kingdom of God, kwa sababu wengi tumemwelewa Yesu kama Masihi, kama tumemwelewa Yesu kama Mwokozi, lakini hatujamuelewa Yesu kama mfalme. Tumemwelewa Yesu kama mwanakondoo, hatujamuelewa Yesu kama simba. Mwanakondoo Mwokozi, simba mfalme mtawala. Tumekutana sana na Yesu mwanakondoo, tumekutana sana na Yesu Mwokozi, but do we know Jesus the King ambaye anatawala ufalme usioonekana, the invisible government? Tumeshindwa kumwelewa. Kwa hiyo watu wa Yahudi walipokuwa wakitarajia kwamba atakuja kuzaliwa Masihi, wao matarajio yao ni kwamba atazaliwa nani? Atazaliwa mtu anatembea tembea kwenye milima ya Mizeituni? Atazaliwa mtu ambaye anagusa wakoma wanapona? Walikuwa wanajua ni establishment ya government, ufalme wa namna fulani. Walikuwa wanajua atazaliwa mfalme, huyu mfalme atakuwa ana sera za kwake, atakuwa ana authority ya kwake, atazaliwa mfalme wa namna fulani. Na walikuwa wanajua akizaliwa mfalme itakuwa ni signal ya fulfillment of the entire Torah. Akizaliwa huyu Masihi itakuwa ndio ukamilifu wa kutimia kwa Torati yote ya Musa. Atakuwa ni ukombozi, sio tu ukombozi kutoka kwa mikono ya Warumi, sio tu ukombozi kutoka kwa mikono ya watu wengine ambao walikuwa wanaisumbua Israeli, lakini ukombozi kutoka kwenye kongwa la Torati ambayo ilikuwa imetabiriwa na manabii wao wenyewe, mfano kama Yeremia kwenye sura ya 31 ukianzia ule mstari wa 31 kwenda mbele, kwamba nyakati zinakuja, asema Bwana, nitakapowafanyia agano jipya ambalo halitakuwa sawa na lile agano la kwanza ambalo walishindwa kulitimiza nilipowapatia kutoka kule Sinai. Ambapo katika hili agano jipya sitaukumbuka tena uovu wao, ambalo ilikuwa ni tofauti na Yoshua alichosema kama Mungu anakumbuka uovu kizazi cha tatu na cha nne. Ilikuwa ni tofauti na Musa alichowaambia kama Mungu anaadhibu kizazi cha tatu na cha nne. Lakini hili agano ambalo Yeremia anawaahidi wana wa Israeli, anawaahidi Wayahudi, ni kwamba litakuwa ni agano ambalo Mungu hatakumbuka tena uovu wao. So it was going to be an entirely different covenant. Kwa hiyo wao walikuwa wanajua Kwamba the birth of the Messiah will signal a shift in the paradigm, will signal a paradigm shift where every counter resets back to zero. Walikuwa wanajua kwamba akizaliwa huyu Masihi, kila kitu cha wanadamu, utawala wa wanadamu, ukombozi wa wanadamu, historia ya wanadamu na kila kitu kina reset back to zero. Kuzaliwa kwa Masihi is year zero. Kuzaliwa kwa Masihi maana yake yale yote yaliyokuwa ya mwanadamu yanabadilika. Sasa economy ya Mungu na wanadamu, relationship, uhusiano wa Mungu na wanadamu unakwenda kubadilika. Ndio maana Musa mwenyewe alisema kwenye Kumbukumbu la Torati, Mungu mwenyewe atawainulia nabii mwingine kama mimi. Nabii gani ni kama mimi? Isaya je, alikuwa kama Musa? Hapana. Yeremia alikuwa kama Musa? Hapana. Danieli alikuwa kama Musa? Hapana. Kina Amos, kina nani hao wote, kina Mika walikuwa kama Musa? Hapana. Kwa sababu gani? Hawakuleta agano. Musa alileta agano. Kwa hiyo Musa alimaanisha Mungu atakapomleta nabii mwingine atakayeleta agano kama mimi. Akamalizia, mumsikilize yeye katika mambo yote, na itakuwa kila asiyemsikiliza yeye katika mambo yote atakatiliwa mbali. Mwandishi wa kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 3 mstari wa 22 akainukuu huo mstari wa Kumbukumbu la Torati kwenye Matendo 3:22. Kwa hiyo Yesu alikuwa anajua kwamba Musa alimtabiri na Musa alijua. Ndio maana mwandishi wa Waebrania kwenye ile Waebrania sura ya kwanza kabisa anasema Mungu hapo mwanzo alizungumza na baba zetu kwa kupitia manabii including Musa. Anasema lakini katika siku hizi za mwisho hazungumzi tena na sisi kwa kupitia manabii, bali huzungumza na sisi kwa kupitia mwanae. Kwa hiyo Mungu katika hizi siku za mwisho anazungumza na sisi kwa kupitia mwanae ambaye ni Yesu Kristo. Na kupitia mitume wake na manabii wa Yesu Kristo, sio manabii tena wa Musa. It means they don't propheteo Moses. Hawatabiri mambo ya Musa tena, wanatabiri mambo ya Kristo tu. Nabii yoyote katika hili Agano Jipya ambaye bado anatabiri mambo ya Musa, bado revelation zake anazitoa kwenye vitabu vya Musa na kujaribu kukama up with revelation za kuwafundisha watu jinsi ya kuishi, huyo sio kabisa. Ninathubutu kusema nabii yoyote ambaye mafundisho yake yamejengwa kwenye Kumbukumbu la Torati, mambo ya Walawi na vitu vya namna hiyo, sio. Kwa sababu nabii wa kizazi kipya atazungumza yaliyotoka kwenye kinywa cha Kristo, atakazia yaliyotoka kwenye misingi ya mitume na manabii ambao wa Agano Jipya ambao Mungu ametupatia, na atazungumza. Ndio maana Roho Mtakatifu, Yesu akasema, Roho Mtakatifu ambaye Baba atamleta kwa jina langu hatajitukuza mwenyewe, atazungumza habari za kwangu mimi. Kwa hiyo kama ni Roho Mtakatifu anazungumza kwa nabii, namna ya kumtambua ni kwamba atazungumza mambo ya Yesu, hatazungumza mambo ya Musa kabisa. Akigusia Musa ni kumuonyesha Yesu, lakini Yesu yeye ndio ataongea na kanisa lake. Nabii atazungumza tu kuhusu Musa alivyomtabiri Yesu katika namna mbalimbali, halafu Yesu ndio anazungumza na kanisa lake, kulipatia maadili, kulipatia mwenendo, kulipatia future, kulipatia baraka, kulipatia kila kitu. Kama baraka, mwenendo, future vikitokana na Musa, tumerudi kwenye ishu za nabii wa uongo kwenye agano hili jipya. Kwa hiyo anaposema hapa nani aliye muongo, mstari wa 22, ila yeye akanaye kuwa Yesu ni Kristo. For them this was huge. Kwa watu walioishi kipindi hicho, hili lilikuwa ni kubwa mno, kumuita Yesu Masihi. Ndio maana walikuwa wakisema kama, kwa hiyo wewe ndio Masihi, kwa sababu ilikuwa ina implication. Masihi tu sio mtu ambaye nimekuja jamani, mimi ndio Masihi na kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zenu. No, it meant something deeper. Unaposema wewe ni Masihi, maana yake tumemalizana na Musa. Are you sure? Ndio maana waliokuwa wakimind sana na kumchukia Yesu hawakuwa watu wa kawaida. Walikuwa ni Masadukayo, walikuwa ni Mafarisayo. Wala Yesu hakuwa na shida na watu kama kina Herode, hakuwa na shida na watu kama kina Pilato. Kwa sababu Herode alikuwa ni pamoja na kwamba ni Myahudi, lakini alikuwa sio believer. Pilato alikuwa ni mtu wa mataifa. Ndio maana akasema mimi sioni hatia kwa huyu mtu. Lakini watu wa dini wakasemaje? Wanamwambia Pilato, we have a law, we have a Torah, and according to that Torah he must die. Ndicho walichomwambia. We have a Torah and according to that Torah he must die. Ugomvi wa Yesu, Yesu hakufishwa na watu wa mataifa, alifishwa na Torati. Paulo hakufishwa na watu wa mataifa, kwa sababu Felix na Agripa wakasema kwamba huyu mtu hatuoni kama ana hatia yoyote. Asingekuwa ameappeal to Caesar tungeweza kumwachilia leo, lakini kwa sababu amekata rufaa kwenda kwa Caesar, basi na mimi tumpeleke kwa Kaisari.
Lakini hana. Kwa hiyo hawa huyu Agripa na Felix, hawa wafalme walikuwa ni watu gani? Walikuwa ni watu wa mataifa kama vile Pilato. Na wao wakasema kuhusu kina Paulo sioni hatia, lakini watu wa sheria wakasema auawe. Petro aliuawa na watu wa sheria. Wanafunzi wote wa Yesu waliuawa na Torati, hawakuuawa na watu wa mataifa. Watu wa mataifa hawakutaka kuwaua, they saw nothing wrong with them. Torati hata leo hii huwatesa watu wa ahadi, kama ilivyoandikwa kwenye Wagalatia vile vile na kwenye vitabu vingine vya Paulo kwamba yule mwana wa ahadi anateswa na yule mwana aliyezaliwa nje ambaye akamzungumzia. Ndio kama hawa watu wa sheria popote pale wanapokuwa lazima wawatese wale wana ambao ni wa ahadi, ambao ndio mimi na wewe ambao tumeamini kwa njia ya ile imani ya Ibrahimu. Umeona? Kwa hiyo wao kusema Yesu kusema mimi ni Kristo, it meant so much kwao wao kwamba kwa hiyo wewe ndio ambaye unakuja kuondoa ile economy ya Musa, wewe ndio unayekuja kubadili sisi kuishi chini ya Torati. Ndio maana hata walipokuwa wakimhukumu Paulo, walivyompeleka kwa mfalme, wakasema mtu huyu huwafundisha watu kuabudu kinyume na Musa alivyotuamuru, kinyume na Torati ya Musa ilivyotuamuru. That was the charge. Sio kwa sababu ya sedition, sio kwa sababu they were rabble rousers, sio kwa sababu they were troublemakers, sio kwa sababu walikuwa wanaleta usumbufu, lakini charge ilikuwa anatufundisha kuabudu kinyume na Musa alivyotufundisha, and that was true. Ndicho Paulo alichokuwa anafundisha hawa watu kuweza kuona Musa alichotabiri. Alikuwa anawaonyesha Musa alichotabiri ili wamuone Yesu, sio kumuishi Musa tena katika kipindi ambacho ni cha kumuishi Yesu. Kwa hiyo kwao wao kuona kwamba Yesu ni Masihi, kwa wao it was a big problem. Kuona Yesu ni Kristo it was a big problem. Nani aliye muongo ila yeye akanaye kuwa Yesu ni Kristo? Huyu ndiye mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana. Kwamba kwa kusema Yesu sio Kristo ni kukana Baba na Mwana. Tuidadavue Kristo maana yake nini? Kristo ni huyu anayekuja kuimaliza Torati, kuiondoa Torati. Kristo ndio yule ambaye anakuja kufanya Wayahudi na watu wengine wamwamini Mungu katika njia na namna ambayo ni tofauti na ile ya kwanza. Tukiangalia hata kwenye Warumi, kumbuka hazungumzi Yesu, anazungumza Kristo. Tukiangalia hata kwenye Warumi ile sura ya 10, tukiangalia ule mstari wa 4, Romans 10:4, anasema kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila amwaminie ahesabiwe haki. Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila amwaminie ahesabiwe haki. Kama Kristo sio mwisho wa sheria, hakuna anayemwamini Kristo akahesabiwa haki. Kama Kristo hakuimaliza kabisa sheria, if Christ did not end the law, then you are still in your sins, even though you believe in him. Kama Kristo hakuimaliza Torati, bado wewe upo kwenye dhambi, hata kama unamwamini Yesu. Upo kwenye dhambi kabisa, na huwezi kuja kuiona mbingu, huwezi kuja kusimama mbele ya Mungu na kuishi naye. Kama unamwamini Yesu lakini Yesu hakuimaliza Torati, bado upo katika dhambi zako. Itabidi tumsubiri mwokozi mwingine aje azaliwe, awe kama mwanadamu, avae mwili tuliouvaa sisi, aishi namna tumeishi sisi. Aje huyo avue his divine prerogatives. Akija huyo mwingine naye akaishinda dhambi na kuishinda Torati, tukamwamini huyo, ndio tutaweza kuokolewa. Anasema kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminie ahesabiwe haki. Kwa hiyo ukirudi kwenye ile waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2:22 tukisoma, nani ni muongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo. That was the issue, that was the bone of contention, kwamba tukikubali tu kwamba Yesu ni Masihi, maana yake sheria imeisha. Tukikubali tu kwamba Yesu ni Kristo, maana yake Torati ya Musa imekufa. Ndio ugomvi ulipokuwa pale. Ndio maana ikabidi wawe wanakataa kwamba huyu sio Masihi, huyu sio Kristo. Kwa sababu tukikubali kwamba huyu ni Kristo, maana yake tumekubali kwamba the law of Moses is done, kwamba sasa hivi haki inapatikana kwa kumwamini Masihi.
Walikuwa wanajua hawa Mafarisayo na Masadukayo walikuwa hawambishii tu Yesu. No, they had a reason kwamba tukikubali tu kwamba huyu mtu ni Masihi, maana yake haki inakuja kwa njia ya kumwamini Masihi. Haki haiji tena kwa njia ya kuiobserve Torati. They knew. Kwa hiyo hata hivi leo Mafarisayo wa kizazi hiki cha leo na Masadukayo wa kizazi hiki cha leo, wao wanabisha kwa sababu ya ujinga. Wao wanabisha kwa sababu ya ujinga au ule upumbavu tunaweza kusema wa kutokulijua neno. Wanabisha without a reason. Lakini wale Mafarisayo wa kipindi cha Yesu, they were educated in the law. Walikuwa wanafahamu sana Torati, walikuwa wamesikia Tora imewakaa ndani, walikuwa wamesikia the Talmud, ilikuwa yale masimulizi ya Kiyahudi yalikuwa yamewakaa ndani, walikuwa wameshasoma vile vitu vyote vya Torati ya Musa, ni masimulizi ambayo yamekwisha kuwakaa ndani kwa muda mrefu mno. You see, walikuwa wanafahamu. Kwa hiyo hawakuweza kuruhusu Yesu aitwe Masihi. Hawakuweza kuruhusu kwa sababu walijua implication. If he is the Messiah, Moses is over. Kama Yesu ni Masihi, hatuko tena chini ya uangalizi wa Musa. That was the issue. So they became anti-Christs. Kwa pronunciation ya Kimarekani, kwa Mwingereza kusema antichrists. Wakawa wapinga Kristo. Hawapingi Yesu kwa sababu wasi wanamuona ni yule pale. Hawapingi Yesu kwa sababu wanamuona ni yule pale Yesu wa Nazareti. Wanapinga ule Ukristo wake. Wanapinga ule umasihi wake. That was the bone of contention. Kile ndio kitu ambacho kilikuwa wanakipinga, ule umasihi wake, kwa sababu ulikuwa unamaanisha kwamba Kristo ni mwisho wa Torati ili kuwe na haki kwa wale wote waaminio. Kwa mpinga Kristo, namna tumefundishwa sisi leo, tumedandia tu treni la mizigo kwa mbele kwamba mpinga Kristo atakuja, atatokea Europe, atakuwa ni hivi na hivi, atatesa watu, ni nini na nini. Hii roho ya mpinga Kristo ni kweli ipo na ni kweli itatesa watu, lakini sivyo tulivyoambiwa. Tumekuwa tukiwasingizia watu wengi kwamba wao ndio wapinga Kristo. Wamekuja wengine wamezeeka, wamekongoroka, meno yameng'oka, tukawahama tukatafuta wapinga Kristo ambao ni vijana kidogo ili kuendeleza theolojia yetu, na wao wakaja baadaye wakapinduliwa, wakafa, wakapigwa risasi. Kwa hiyo kanisa limekuwa kila liko kwenye quest ya kutafuta antichrist, new antichrist. Kila wahubiri wanaojiita manabii wa eschatology wako kutafuta wapinga Kristo, la kwamba labda ni huyu, labda ni huyu, labda ni huyu. Tunakuwa tukimtenda Mungu dhambi tukiwasingizia watu upinga Kristo, kumbe sio. Upinga Kristo ni kama hivyo ambavyo nimekuwa nikieleza katika series hizi. Leo hii ni part ya 8. Nimekuwa nikiongea sana humo katikati kuhusu mpinga Kristo. Nadhani mpaka sasa ambao mmekuwa mkinifuatilia mnaelewa kwamba mpinga Kristo ni nani, mnaelewa kwa kuhusu nabii wa uongo ni nani. Lakini kwa mapana yake nizungumze, ni spirit ambayo basis yake ni mafundisho ya Torati. Kama unafundisha Torati kwamba watu wanapata uadilifu, uadilifu mzuri kabisa, kwamba unafundisha watu kutokuwa waasherati, sio kitu chema hicho jamani. Kwamba kama unafundisha watu kutokuwa wazinzi, sio kitu chema hicho jamani, ni kitu chema kabisa. Lakini Paulo anawaambia Wafilipi, anasema nisije nikakutwa na haki yangu mwenyewe itokanayo na sheria. Anasema nisije nikakutwa na haki yangu mwenyewe itokanayo na sheria, kwamba Mungu asije akaniangalia akaniona mimi ni mwenye haki, halafu akanichunguza zaidi akagundua kwamba haki yangu mimi imetokana na Musa, imetokana na Torati. Akasema isije ikatokea hicho. Yaani Paulo alikuwa ni afadhali akutwe ana makosa ya kimwenendo kuliko akutwe na haki itokanayo na sheria. Ndio maana akafika mahali akajiita I am the chief of all sinners. Lakini mwanzoni anazungumza kwamba kwa haki itokanayo na sheria he was faultless. Anasema mimi kama kuna mtu yote mwenye chochote cha kujivunia katika mwili ni mimi. Nimetahiriwa siku ya 8, ni Mwebrania wa Waebrania, wa kabila la Benjamin. Anazungumza sema, lakini yale yote yaliyokuwa ni faida kwangu nimeyachukulia kuwa kama mavi ukifananisha na faida ya kumpata Kristo. Think about this. Anasema na kwa haki itokanayo na sheria I was faultless.
Kwa haki itokanayo na sheria nilikuwa mimi sina makosa. Katika torati yote nilikuwa niko perfect. Kwa mtu ambaye yuko perfect in the law anahitaji nini kwa Mungu? Hata Yesu na Nikodemo akamwambia kwamba amri zote zinazosema usizini, usiue, sijui nini na nini, anasema tokea niko mdogo sijawahi kuvunja sheria yoyote. I am perfect in Moses. I am perfect in the Torah. Niko kamili katika sheria. Kama mtu sio mzinzi, sio mwasherati, sio muongo, sio muuaji, in fact uko kamili kwenye zile 613 zote, why do you need Jesus? Kwa nini unahitaji mwokozi? Una dhambi gani wewe? According to Moses, you are okay. According to the Torah, you are okay. Imagine leo hii angekuweko Mkristo ambaye kwa torati zote, amri zote 613 uko perfect kwenye zote, yani umekamilika. Hujawahi kumtizama mwanamke kwa kumtamani, hujatamani mke wa jirani yako, hujatamani punda wake wala gari lake, yani vile vyote umekamilika. Unahitaji wokovu wa nini? Tutakushuhudiaje? Kwa sababu baadhi ya walioko kanisani wanaokushuhudia wewe wana vimeo vikubwa kuliko hata wewe. Watakushuhudiaje? You are perfect. Na ndicho Nikodemo alichomjibu Yesu, kwamba unaniambia nini? Kwa nini nizaliwe mara ya pili? Mbona niko mkamilifu? Niko perfect. Na ndivyo Sauli alivyokuwa, na akasema kwa haki itokanayo na sheria I was faultless. Anasema lakini hayo yaliyokuwa faida kwangu niliyachukulia kuwa kama mavi ukifananisha na faida iliyopo katika kumpata Kristo. Wow! Ina maana Paulo hakuridhika na aliona kule kuwa sawa na torati ya Musa kwake yeye hakumpatii anything more than others, hakumpatii any added advantage. Kama hana Kristo alijua kwamba ni bure. Ndio maana leo hii makanisa yanajaribu kukuuzia utakatifu utokanao na sheria. Usizini, usiue, usifanye hiki, usifanye hiki, usifanye hiki. Unasema kwa hiyo mtumishi Dani, torati hatutakiwi kuishika. Torati ime expire ndugu zangu. Sasa hivi mwenendo hatuupati kwa Musa tena, tunaupata kwa Kristo. Kristo anatupatia Roho wake Mtakatifu. Akiingia katika maisha yetu, tunaanza kumzalia Mungu matunda, na tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, upole, kiasi, fadhili, uaminifu. Anasema juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Juu ya mambo kama hayo there is no law. Kwa nini? Ina maana mtu anayefanya upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi, fadhili, hahitaji torati, kwa sababu kwake yeye Kristo amezaliwa. Kristo ndio tunda la Roho. Ndio maana tunda linaitwa singular, tunda katika umoja, lakini lina 9 elements. Hizi 9 elements ukizileta pamoja, Kristo anakuwa constituted. Hizi element tisa ukizileta pamoja ni Kristo amezaliwa ndani ya mtu. Yaani ukiwa kuna upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Yaani ukivileta hivyo pamoja vinatengeneza kitu kimoja kinaitwa Kristo. Vinatengeneza kitu kimoja kinaitwa Yesu Kristo. Anasema juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Kwamba kama tunda la Roho linazaliwa kwa mtu, huna haja ya kumwambia usizini, huna haja ya kumwambia usiue, huna haja ya kumwambia usimshuhudie jirani yako uongo. It's impossible to do those things when Christ is there. You don't need a law to teach you how to be what you are. You see, wewe ni binadamu, ulizaliwa, utaanza jinsi ile DNA yako unavyoanza ku age, unavyokuwa, inavyoanza kusoma, vile vinasaba vyako vinavyoanza kusoma. Ukifika muda fulani unakuta mtoto tu anaanza kutembea. Ukifika anaanza kutambaa. Ukifika muda fulani anaanza ile cooing, anaanza ile kutoa ile sauti. Haongei maneno yanayoeleweka, anatoa ile sauti sababu DNA inasoma, imeanza kuexecute. Ukifika muda fulani anaacha kutamani maziwa, anataka anywe na uji na vitu vingine. Ukifika muda fulani meno yanaanza kutokea bila yeye kucommand, nature ina take over kwamba inabidi aanze kula chakula solid. Kwa hiyo meno yanaanza kutoka tayari kukipokea chakula. Unafika muda fulani enzymes za kuanza kudigest au kumeng'enya Complicated proteins kama nyama na vitu vingine zinaanza kutokea ndani bila yeye kuamua kwamba sasa nianze kutoa peptides, sasa nianze kutoa sijui polysaccharides na vitu kama hivyo sijui vya namna hiyo. Haamui ndani, lakini mwili wake una respond to the DNA, una respond to nature. Hahitaji kwenda shule. Kuna mtu yupo huko porini hajawahi kusoma hata darasa la kwanza, hajawahi kufanya nini, saliva yake ipo, ina chemicals zote zinazohitajika, tumbo lake lipo lina chemicals zinazohitajika, utumbo mpana mdogo, vyote vinafanya kazi sawa na utumbo wa msomi. Ule utumbo umejifunza wapi kudigest vitu complicated? Vimo ndani ya DNA ya yule mtu, vimo ndani ya nature. You see, tunapompokea Kristo sisi yule wa zamani tunakufa, tunapokea vinasaba vipya, tunapokea nature mpya katika Kristo. Automatically tukisubmit to that nature, inaanza kusoma, tunaanza kukuta upendo unaanza kujengeka ndani, furaha, uvumilivu, utu wema. Tungekuwa tunafundishwa Kristo katika kanisa, hivi vitu vingekuwepo, isingekuwepo hii ya leo iliyopo. Unakuta mchungaji huyu anamuonea wivu mchungaji yule, mchungaji huyu anamsemea vibaya mchungaji huyu, ili watu wamwamini yeye, waache kumwamini yule. Nini na nini? Fitna ni nini? Kwa sababu Kristo hajafundishwa kanisani. Dini imefundishwa kwa wingi, madhehebu yamefundishwa kwa wingi, Bible schools zetu zimefundishwa kwa wingi, lakini Kristo tu hajafundishwa kwa wingi. Ndio maana wivu umo kanisani. Ndio maana masengenyo, fitna vimo kanisani na vipo kwa wingi. Ndio maana hizi underhanded techniques za kuwa undermine watu na kufanya vitu vipo kwa wingi ndani, kwa sababu Kristo hajafundishwa. Ndio maana unakuta watu tumekaa kwenye makanisa 20 25 years, tunda la Roho halijazaliwa ndani. Hakuna upendo, hakuna furaha, hakuna utu wema, hakuna uvumilivu, hakuna kiasi, hakuna ufadhili, ila kuna ile hali ya kujihesabia haki, kila mmoja kujiona yuko greater than others. Kuna ile hali ndio imetawala. Ndio maana hatuwezi kumfahamu Mungu, ndio maana hatuwezi kumfahamu Kristo. Ndio maana hata kama hatumfahamu Kristo, tutamjua vipi mpinga Kristo? Kanisa ambalo halimjui Kristo liko busy linajaribu kufundisha kuhusu mpinga Kristo. How? If you don't know about matter, how can you know about antimatter? If you don't know gravity, how can you know anti-gravity? Kama hufahamu nguvu ya uvutano, utajuaje ile inayoipinga? Kama hufahamu nguvu ya usumaku, utajuaje ile nguvu inayopinga? Kama hufahamu chaji hasi au chanya, utaijuaje hasi? Kama hujaufahamu mchana, unawezaje ukauelewa usiku? You see, kuna namna fulani ambayo tunakuwa tumedanganywa. Kuna vitu fulani ambavyo tumeviangalia, tumeangalia katika namna ambayo sio, tumeshindwa kumwelewa Kristo. Kwenye waraka wa kwanza wa Yohana hapo hapo sura ya 4, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4. Sasa hivi kila kanisa linajifagilia lenyewe. Sasa hivi kila kanisa linamfagilia mtumishi wake. Sisi dadi yetu yuko hivi na hivi, profeti wetu yuko hivi na hivi. Lakini ukitaka kujua kwamba tuko bado wachanga katika kumfahamu Kristo, unakuta mtu anauliza kanisa lenu nyie ni la kitume la kinabii? Yaani ukishasikia swali hilo, anayeuliza ni mshamba wa kiroho. Kanisa lenu nyie ni kanisa au ni ministry? Think about that. Can you believe kwamba leo hii kuna watu ambao wanauliza kanisa lenu ni ministry, huduma yenu nyie ni ministry au ni kanisa? Hey. Ni ministry au ni kanisa? Yaani hadi hapo aibu inahusika. Hadi hapo inabidi uchukue kama siku nzima ya kuona aibu. Kuna namna fulani ambayo hatujaweza kuweza kumfahamu Kristo, ndugu zangu. Kama hatujamfahamu Kristo, tunawezaje kujadili mpinga Kristo? Tunawezaje kuingia kwenye kujadili hiyo? You see. But hapo ndipo tulipo kama kanisa. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 4, tutaanza mstari wa kwanza. Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kana kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Anarudi kule kule, manabii wa uongo anasema ni wengi, sio nabii mmoja wa uongo, wametokea duniani. Katika hili mwamjua Roho wa Mungu. Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu. Kwamba Yesu Masihi amekuja katika mwili. Narudi kwenye pointi yetu ya kwanza kwamba je, ni mwanadamu 100%? Kuna issue mbili hapa. Kuna Ukisoma kwenye nyaraka za Yohana kuna ishu mbili. Kuna waliokuwa wanakataa kwamba Yesu ndio Kristo, kwamba Yesu ndio aliyekuja kumaliza sheria. Kuna waliokuwa wanakataa hiyo. Kuna ambao walikuwa wanakataa kwamba Yesu Kristo amezaliwa katika mwili 100% mwanadamu, kama tulivyosoma pale kwenye Biblia zile ile ya The Message, version ya CEV, ISV na zingine, kwamba Yesu alikuja kama flesh and blood completely without an addition. Kumbukeni, ninarudi kwa kusema Yesu Kristo ni Mungu. Yesu Kristo anastahili kuabudiwa. Alikuwa ni Mungu tokea huko nyuma, lakini akafika mahali akavua utukufu wake kama Wafilipi 2 inavyosema kuanzia mstari wa 5, akazaliwa kama mwanadamu kabisa, akaishi miaka 33 na nusu kama binadamu kabisa. Mwishoni akamwambia Baba, nirudishie ule utukufu niliokuwa nao tokea kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Baba akamrudishia utukufu, akarejea kwenye position yake ya awali as God. Lakini alipoishi binadamu hapa, hakuishi kama Mungu, hakuishi kama nusu binadamu nusu Mungu, aliishi kama binadamu kabisa aliyehitaji kujazwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Hujawahi kujiuliza kama Yesu vile vile alikuwa 100% Mungu ndani yake, kwa nini alihitaji huko huko ndani ajazwe Roho Mtakatifu wa Mungu? Mungu gani anayepitia ujazo wa Roho Mtakatifu? Kama yeye ni 100% Mungu, huyo Roho Mtakatifu anayejazwa ni wa Mungu yupi? Mungu Zeus au Mungu Mwamba? You see, alihitaji kujazwa Roho Mtakatifu kwa sababu alizaliwa kama mtu, ili kutuonyesha watu wakijazwa Roho Mtakatifu wanaishi vipi na wanakuwa vipi. Mstari wa 3, na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu, na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwako duniani. Hii aya imeandikwa miaka 2000 iliyopita. You see, ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda wanaohubiri hivyo, mmewashinda wanaohubiri hivyo, kwa sababu yeye aliyo ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Umeona, alipokuwa akizungumza hapa alikuwa amzungumzii shetani. Alikuwa anazungumzia kwamba nyinyi mmewashinda. Mmewashinda nani? Hao waliotoka kwao, kwa sababu hao walikuwa wametoka kwenye kuamini masuala ya Torati. Umeona, baadaye wakaja wakaamini Yesu Kristo amekuja katika mwili, wakaondoka katika hiyo. Anasema mmeishinda hiyo. Unaona, anasema hao ni wa dunia, kwa hiyo wanena ya dunia na dunia huwasikia. Sisi tunatokana na Mungu. Yeye amjuae Mungu atusikia, yeye asiyetokana na Mungu hatusikii. Kwa hili twamjua roho wa kweli na roho wa upotevu. You see? Yaani alikuwa anaitumia, nimeipenda sana hiyo kwamba wanaotusikiliza sisi tunaomtambua kwamba Yesu Kristo alikuja kama mwanadamu wa 100%, na tunajua kwamba Yesu Kristo alizaliwa kuwa Masihi. Masihi maana yake nini? Paradigm shift, anayekuja kumkomboa Myahudi kutoka katika kongwa la Torati, anayekuja kumuingiza katika ibada vile vile yule mataifa ambaye yuko nje ya imani ya Mungu, ametengwa na maagano ya ahadi, kumfanya naye aje katika kumwabudu Mungu. Huyo Masihi huyo, hawa walikuwa wanampinga kwa sababu ya hiyo. Hasa anasema sisi tunaoamini hivyo, ulimwengu hautusikilizi. Hata Yesu alizungumza kwenye Yohana 17 kwamba ulimwengu umewachukia hawa kwa sababu wameniamini mimi. You see. Na ulimwengu aliokuwa akizungumza sio ulimwengu wa kule nje wa watu ambao hawaamini. No, ni cosmos with a K. Ni ule ulimwengu cosmos, this earthly arrangement. Ile arrangement iliyokuwepo, arrangement ya law ambayo ilikuwepo kipindi kile. Ndio maana Yesu akamwambia Pilato, my kingdom is not of this cosmos. My kingdom is not of this world. Kwa nini alisema hiyo? Baada ya kuambiwa, je, wewe ni mfalme wa Wayahudi? Akasema, I am a king, but not of that arrangement of Jews. Mimi ndiyo ni mfalme, lakini sio wa hayo mambo ya Kiyahudi, sio wa hayo mambo ya arrangement, mpangilio wao wa Kitorati. Ni mfalme ndio, lakini wa issue nyingine. Alikuwa anazungumzia ulimwengu huu wa jua na nyota na mwezi. You see. Kwa hiyo anasema hao ni wa dunia, ule mstari wa 5. Kwa hiyo wanena ya dunia na dunia huwasikia. Iko message ambayo hata leo mimi Dani nikiamua kuihubiri leo, immediately thousands of people watasema, sasa mtumishi umekaa katika line. Sasa ndio wataanza kukupokea, wataanza wanasiasa watakuita uwe endorse, watakuita uwe karibu nao, ulimwengu utaanza kukupenda. Jaribu kuanza kujiuliza, why is the church not offensive to the world? Why is the church not offensive to the political world? Why is the church not offensive To a world that is compromised, a world that is not of Christ? Kwa nini ulimwengu uliomkataa Kristo na mambo yake unatupenda sana sisi wa Kristo? Kuna wapi ambapo tumekosea? Kwa nini wale wa kwanza walikuwa dunia inawa persecute, dunia inawasulubisha, dunia inawafuatilia ili kuwatenga na kuwafanyia maovu, kuwanyang'anya mali zao? Eh? Kwa nini dunia ilikuwa inafanya vitu vya namna hiyo? The world hated them. You see. Kuna mwaka fulani ambapo kuna mwimbaji wa nyimbo za gospel Ujerumani, kwenye zile tuzo ambazo huwa zinatolewa kila mwaka kwa ajili ya watu wa arts na waimbaji na nini na nini, wakawa wamemuita na huyu kwamba kulikuwa kuna categories, sijui best movie, best nini, best vocalist, whatever, best gospel. Akawa amepewa barua aende, akawa amekwenda. Alipofika pale mbele akawa anachukua tuzo yake, baadaye kilio kikamjia ndani, akasema ulimwengu umemsulubisha Bwana wangu, na ulimwengu huo huo unanipatia mimi tuzo, nimekosea wapi? You see. Ndio maana waimbaji wetu wa gospel hawajielewi. Wanaitwa kwenye hizo Star Search, wanaitwa kwenye zile tuzo za waimbaji wa dunia na vitu kama hivyo, na wao wanakwenda kupewa tuzo, anashangilia, ananyanyua kile kikombe juu kwamba mimi ni mwimbaji bora wa Injili. Ilikuwa ndio siku ya kilio kwamba ulimwengu uliomsulubisha Yesu, ulimwengu unaowadhulumu wenye haki, mimi unanipatia tuzo, nimekosea wapi? Je, ningesimama hapa kwenye madhabahu hii ambayo mimbari hii wameniita, imejaa watu wa dunia, imejaa vyombo vya habari, imejaa nini na nini, nikasema sawa jamani, mnanipatia hii tuzo, lakini naomba niongee kitu kwamba Yesu Kristo ndiyo njia pekee, ndiyo kweli pekee, ndiyo uzima pekee. Hakuna mtu yeyote anayefika kwa Mungu isipokuwa kwa njia ya Yesu. Hakuna kwa njia ya Muhammad, hakuna njia ya Bikira Mariamu, hakuna njia ya Buddha, hakuna njia ya nini. Je, bado mnataka niichukue hii tuzo? Tuone kama wangekupatia. Lakini kwa sababu message umeificha, umecompromise ili upate ile cheki, ili upate na ile tuzo, huwezi kuongea ujumbe wa Kristo. Wanaoongea ujumbe wa Kristo dunia haiwasikilizi. Wanaoongea ujumbe wa Kristo dunia haiwapokei. Wanabakia kuwa wapweke, wako huku wako kule, wanaonekana ni watu duni, wanaonekana ni watu wa shamba. Lakini ukiwa unaficha ile makucha ya Ukristo, ukiwa unaficha ile message ya Kristo, dunia itakukumbatia. Watakwambia njoo bwana, tuna shughuli huku ya mkutano wa nini, njoo uje uombee chakula, njoo uje ufanye kitu. Kwa hiyo unakuwa una namna fulani hiyo. Ndio maana ukiangalia Wakristo wa sasa hivi wanaaminika na dunia, lakini Wakristo wa zamani walikuwa hawaaminiki na dunia. Ilikuwa inawaweka ndani, inawadhulumu mali zao, inafanya vitu vyote ili tu kuwapatiliza. You see. Ndio maana nasema hawa ni wa dunia. Kwa hiyo wanena ya dunia na dunia huwasikia. Sisi tunatokana na Mungu. Yeye amjuae Mungu atusikia. Yeye asiyotokana na Mungu hatusikii. Kwa hili twamjua roho wa kweli na roho wa upotevu. Roho wa upotevu ameshamcategorize katika hayo maandiko ambayo ameandika hapo, tumetoka kuyasoma yote. Haamini kwamba Yesu alikuja as 100% human being. Tunamuongezea kwamba alivyokuja alikuwa 100% Mungu, 100% human being. Kwa hiyo tunapunguza sacrifice yake msalabani. Sababu kama wewe umekufa msalabani ukiwa 100% God, ulikuwa una namna ya kuweza kumanage. Kwa namna hiyo Petro ni mkubwa kuliko wewe, kwa sababu Petro alikufa kama mwanadamu, yani alipanda msalabani kama mtu kabisa, mtu mtu kafa. Sasa wewe unakufa vile vile 100% Mungu. Una kipi kikubwa ulichofanya? Una 100% Mungu ndani, unakufa pale. Labda ulikuwa una namna ya kujifisha ganzi mikono usisikie maumivu. Labda ulikuwa una namna fulani kwamba unajichomoa roho pale kabla maumivu hayajawa makubwa. Lakini Petro amekufa msalabani, Paulo amekatwa kichwa. Umeona? Kwa kusema Yesu alikuwa 100% Mungu wakati anapanda msalabani pale, tunampunguzia level of sacrifice kwamba alivua utukufu kabisa akaikabili mauti kama mwanadamu. You see? Anasema mtu asiyekiri hiyo ni antichrist. Anahubiri antichrist. Na ile anasema kwamba tukirudi kwenye ile 2 John chapter 1 verse 7, kwa maana wadanganyifu wengi wametokea duniani wasiokiri ya kuwa Yesu Kristo yuaja katika mwili. Walikuwa wanapinga kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili, na wengine walikuwa wanapinga kwamba Yesu ni Kristo, yani kwamba ile Yesu ni Kristo au Masihi anayeiondoa torati ya Musa na kutuletea namna nyingine ya kuishi katika roho. Ndio maana akasema wale wanaoongozwa na sheria wapo chini ya laana. Watu wote wanaoongozwa na torati ya Musa. Isn't it peculiar kwamba Biblia yenye Torati ndani inatuambia wanaoongozwa na Torati wapo chini ya laana. I love the Bible. Imetuwekea Torati kutuonyesha kilichokuwa kiwaongoza Wayahudi. Lakini baada ya Kristo kuja, kama unaendelea kuongozwa na Torati, anasema uko chini ya laana. Alafu anasemaje tena Paulo huyo huyo? Sasa bali wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Wow, kumbe kuna kuongozwa na Torati na kuna kuongozwa na Roho wa Mungu. Sio kwamba Torati ni ovu, sio kwamba Torati ni mbaya, ila ilikuwa ina dispensation yake. Ilikuwa ina kipindi ambacho Mungu ameipa kuwaongoza Wayahudi. Lakini baada ya hapo ameleta kitu kipya, ameleta Roho wa Mungu ambaye huongoza sio tu Wayahudi wanaomwamini Yesu, bali na wa mataifa watakaomwamini Yesu na kutengeneza kundi la tatu linaloitwa eklesia au linaloitwa kanisa. Wale wanakuwa wanaongozwa na Roho wa Mungu. Hasa katika kipindi in the age of ecclesia, katika kipindi cha kanisa, if you are still led by the law, you are under a curse. Katika kipindi cha kanisa, kama bado unaongozwa na Torati ya Musa, upo chini ya laana. Sio mimi niliyesema, ni Biblia uliyoishika mkononi inavyosema. You see. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ana uadui na Musa au anamkandia Musa, hapana. Moses did a good job kuwaongoza Waisraeli mpaka kadri Mungu alivyomwambia kuongoza, na akamtabiri kwamba sasa atakuja Kristo. Akasema anakuja nabii mwingine kama mimi, atakapokuja mumsikilize yeye katika mambo yote, asiyemsikiliza atakatiliwa mbali. Kwenye Matendo ya Mitume 3:22 imeshuhudia hilo, kwenye Kumbukumbu la Torati limeandikwa. Asiyemsikiliza yeye atakatiliwa mbali. Kwa hiyo Musa ni kama alikuwa ananawa mikono kwamba jamani, mimi nimewaongoza kufikia hapa, neno langu litawaongoza kufikia pale atakapokuja nabii mwingine kama mimi, kwamba naye akija akileta agano, nabii mwingine akileta agano kama mimi nilivyowaletea agano, kuanzia hapo umsikilize yeye katika mambo yote. Tukaambiwa kwenye ile Waebrania 1 kama Mungu hapo mwanzo alikuwa anaongea na sisi katika manabii, lakini sasa anaongea na sisi kupitia mwanaye. Haongei na sisi tena kupitia Musa, anaongea na sisi kupitia mwanaye. Haleluya. Leo ni nadhani muda wangu umeisha, niishie hapo. Sina haraka kama nilivyosema, tutaendelea na part 9 siku ya Jumapili. Yes, kesho Jumapili hii tu ya kesho. Nitataka niendelee tena na part 9. Nitaendelea hapa hapa nilipoishia kwenye kujaribu kukuonyesha kwamba mpinga Kristo sio kama tulivyodhani. Tumesoma maandiko hapa. Kwa waliochelewa, tumesoma waraka wa pili wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 7, tukasoma tena waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili kuanzia mstari ule wa 18 mpaka 23. Tumesoma tena waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 6. Kwa wale waliochelewa unaweza kupitia pitia, ili Jumapili nitaendelea na maandiko mengine jinsi ninavyozidi kwenda mbele kuhusu issue ya mpinga Kristo, ili ikuingie kichwani kwamba acheni kusubiri binadamu mmoja kutoka Mashariki ya Kati, acheni kusubiri binadamu mmoja kutoka Europe, acheni kusubiri binadamu mmoja kutoka Marekani atakayeitwa mpinga Kristo au atakayeitwa nabii wa uongo. This is a global spirit, na ilikuwepo tokea enzi za kina Yohana, ilikuwepo ikifanya kazi, na katika hizi siku za mwisho itakuwa inafanya kazi more openly, itafanya kazi kwa nguvu zaidi na wazi zaidi, na itafanya kazi in millions of people, kwa mamilioni ya watu, sio kwa mtu mmoja anaitwa mpinga Kristo au mtu mmoja anaitwa nabii wa uongo. Itafanya kazi sana sana ndani ya makanisa, itafanya kazi ndani hii spirit hasa hasa ya nabii wa uongo itakuwa ni 100% church based. Itafanya kazi kwenye makanisa hasa ya wale watu wanaojiita walokole. Roho ya mpinga Kristo itafanya kazi. Kumbuka na mimi mwenyewe ni mtu niliyeokoka. Kwa hiyo ninapozungumza hivi, I mean this. Itafanya kazi sana kutoka kwenye makanisa ya sisi tunaojiita watu wameokoka. Lakini itaenea katika makanisa yote, hata ya watu ambao hawajaokoka. Roho ya nabii wa uongo. Lakini roho ya huyu mpinga Kristo, it's a humanist system ambayo inamweka mwanadamu na haki zake mbele ya matakwa ya Mungu. Inamweka mwanadamu kwenye kudhani kwamba yuko self sufficient, anajitosheleza, kujiokoa, kujitengenezea. Ina movements nyingi. Kuna movement ya feminist movement, ile women empowerment. Ninakubali ile wanawake kuwa na haki ya kupiga kura, kulipwa mishahara sawa na kuto kupitia domestic violence na vitu kama hivyo. Sizungumzii hivyo. Ninazungumzia zile extreme levels of feminism ambayo inataka kumweka mwanamke above man, kinyume na matakwa ya Mungu. Movement zote.
Hizo zinakuja movement ambapo wazazi hawawezi kuwa discipline watoto wao wala kuwa na usemi kwa watoto wao, movement ambazo zina legalize abortion na vitu vya namna hiyo, movement zote zile ambazo zinakuja kumpatia mwanadamu kwamba mwanadamu awe na usemi juu ya maisha yake kinyume na Mungu, na ile mwanadamu kujisimamia mwenyewe. Yule ndio yule mnyama wa kwanza, hiyo ndio the spirit of the Antichrist. Lakini hii nabii wa uongo kwenye kusema kwamba kipindi hiki cha Agano Jipya tuendelee kuhubiri yale ya Musa, tuendelee kufanya yale ya Musa, kana kwamba Yesu sio Masihi, ambaye Masihi ni mmaliza torati ya Musa. Ile ni spirit of Antichrist. Na kweli kama anavyosema ilikuwa inaoperate kwa kipindi kile, na katika kipindi kijacho cha Jumapili I'm going to prove to you kwamba kuendelea kufundisha torati ya Musa ni kuendelea kufanya kazi kinyume na spirit of Christ. Kwa hiyo unakuwa anti-Christ because the Christ came to remove the law. Kristo, ile the Christ component, ule umasihi ulikuwa ni kwa ajili ya kutuondoa au kuwaondoa Wayahudi kwenye kongwa la torati na kuwaondoa watu wa mataifa kwenye kongwa la kutokuwa na Mungu duniani. Umasihi wa Kristo. Nitamaliza kwa kusema Warumi ile ile ambayo tumeisoma 10:4 kwamba sasa Kristo ni mwisho wa sheria ili kuwe na haki kwa wote waaminio. Kama Kristo hakuimaliza sheria, nyie wote mnaomwamini Yesu leo bado mpo chini ya dhambi zenu. Ili muwe hampo chini ya dhambi, inabidi Kristo tukubali kwamba aligongomea sheria msalabani, sheria kabisa ya Musa, na kuificha pale, ili tupate mwenendo na tupate moral structure kutokana na tunda la Roho linalojengeka ndani yetu: upendo, furaha, amani, uvumilivu, upole, kiasi, fadhili, uaminifu. Anasema juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Tukiwa tunazaa hivyo vitu katika maisha yetu, there is no longer any need for the law, kwa sababu now we are executing life according to our new DNA. Sasa tunayaishi maisha yetu kutokana na vile vinasaba vyetu vipya vya kuzaliwa mara ya pili. Tumezaliwa literally, tumezaliwa mara ya pili. We are not executing the human life, we are executing the divine life. Hatuyaishi maisha ya kibinadamu tena, tunayaishi maisha ya kiungu. Tunayaishi maisha ya yule ambaye alituita na kutupatia Roho wake Mtakatifu. That's it. Sisi ni Wakristo tunapoamini kwamba Yesu alikuja ili awe mwisho wa torati ya Musa. Anayehubiri kinyume na hicho ni mpinga Kristo na ni nabii wa uongo. There. Nadhani mmenielewa. Tutaendelea tena siku ya Jumapili, mida ya mchana. Mungu wangu awabariki sana. Naitwa Daniel Musokwa. Na kwa wale ambao leo mlikuwa mmenikumbusha, nisisahau kutaja namba ya wale wanaotaka kusupport kipindi, kwa sababu kwenda hewani na kufanya maandalizi ni vitu vina gharama yake. Unaweza kufanya hivyo kwa kutumia 0767 805 001, 0767 805 001. Kwa wale ambao mmekuwa mkiniuliza kuhusu sadaka na vitu kama hivyo, mnaweza mkatoa katika namba hiyo, lakini ukumbuke kwamba Mungu ametupa kuhubiri huu ujumbe. Hata tumekuwa tukihubiri mara ya kwanza, hata hiyo namba tulikuwa tutaji, kwa sababu I'm not about money, I'm not about support. Ninaihubiri hii injili na bado utaendelea kuisikia hii injili bure. Whether umechangia katika kipindi hiki au hujachangia, bado hii injili itaendelea kukujia on time bure kabisa. Mungu hakuniita kwa ajili ya hayo mengine, aliniita kuizungumza kweli yake kwa gharama yoyote ile. Basi Mungu wangu awabariki sana, muwe na usiku mwema.